Mashariki hapa Bonn imetimia saa 10 juu ya mshale. Hujambo msikilizaji, na karibu katika matangazo ya jioni ya DW idhaa ya Kiswahili. Naitwa Jacob Safari.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Bei ya mafuta imepanda duniani baada ya nchi za magharibi kuanza kutekeleza hatua za kuongeza mbinyo dhidi ya Urusi. Viongozi wa kijeshi na kiraia nchini Sudan wametia saini makubaliano ya kumaliza mzozo wa kisiasa. Na chama tawala nchini Afrika Kusini kinajadili hatma ya rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Habari kamili. Frankfurt. Bei ya mafuta ya petroli imepanda leo kwa asilimia 2 na kufikia dola 87.3 kwa pipa, saa chache baada ya kuanza kutekelezwa kwa hatua kadhaa za mataifa ya magharibi zinazolenga kupunguza mapato ya Urusi katika sekta yake ya nishati. Ongezeko hilo limeshuhudiwa baada ya kuanza kufanya kazi kwa azimio la mataifa ya magharibi la kuweka ukomo wa bei kwa mafuta ya Urusi pamoja na marufuku ya Umoja wa Ulaya ya kuingizwa mafuta ya Urusi yanayosafirishwa kwa njia ya bahari. Wanasiasa wa nchi za magharibi wanatumai hatua hizo zote zitavuruga uwezo wa Urusi kifedha na kuilazimisha nchi hiyo kuachana na vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Hata hivyo, tayari kuna wasiwasi kwamba uamuzi wa kudhibiti bei ya mafuta ya Urusi kwa hadi dola 60 kwa pipa utapunguza kiwango cha nishati hiyo kwenye soko la dunia na kupandisha zaidi bei ya petroli. Moscow. Ikulu ya Urusi, Kremlin, imesema leo kwa azimio la mataifa ya magharibi la kuweka ukomo wa bei kwa mafuta ya Urusi halitaathiri kampeni ya kijeshi ya Moscow nchini Ukraine. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari kwamba uchumi wa Urusi una uwezo kamili wa kumudu gharama na mahitaji yote ya operesheni zake katika vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Vilevile, Peskov amesisitiza kwa mara nyingine kuwa Urusi haikubaliani na uamuzi huo wa kuwekwa ukomo wa bei kwa mafuta yake na ameapa kwamba Moscow itajibu hatua hiyo ya nchi za Magharibi. Umoja wa Ulaya, kundi la mataifa yaliyostawi kiuchumi la G7 na Australia zilitangaza mwishoni mwa juma lililopita makubaliano ya kununua mafuta ya Urusi kwa bei isiyopindukia dola 60 kwa pipa, wakilenga kuhujumu mapato ya Urusi kwenye sekta yake ya nishati. Kiev. Ukraine imesema Urusi imefanya mashambulizi makubwa ya makombora leo, huku ving'ora vya tahadhari za mashambulizi vikilia katika mji mkuu Kiev na maeneo mengine nchini humo. Msemaji wa jeshi la anga la Ukraine Yuriy Ihnat aliarifu muda mfupi baada ya kuanza kwa hujuma hizo, huku mkuu wa utumishi katika ofisi ya rais wa Ukraine Andriy Yermak aliwataka raia kutopuuza tahadhari ya ving'ora. Hata hivyo, hakukuwa na maelezo ya mara moja kuhusu hasara iliyosababishwa na mashambulizi hayo leo, ingawa kumekuwa na ripoti juu ya vifo vya watu wasiopungua wawili. Baada ya hivi karibuni kupoteza udhibiti wa maeneo kadhaa katika uwanja wa vita, vikosi vya Urusi vimekuwa vikifanya mashambulizi makali kuilenga miundombinu ya nishati ya Ukraine na kusababisha ukatikaji mkubwa wa umeme katika msimu huu wa baridi kali. New Delhi. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock aliye ziarani nchini India amesema leo serikali mjini Berlin inaizingatia India kwa mshirika muhimu katika masuala ya uchumi na usalama. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari mjini New Delhi baada ya mazungumzo na mwenzake wa India Subrahmanyam Jaishankar, Bibi Baerbock amesema serikali ya Ujerumani inataka kutanua zaidi mahusiano yake na India. Akijibu swali juu ya iwapo India itachukua nafasi ya ushirikiano uliopo kati ya Ujerumani na China, Bibi Baerbock amesema
Nein,
Hapana, ndiyo jibu fupi kwa swali hilo la kubadilisha mshirika, kwa sababu wakati wote India imekuwa mshirika wa Ujerumani na Umoja wa Ulaya, lakini tunataka kuongeza zaidi ushirika huu.
wollen wir weiter ausbauen.
mapema hii leo Baerbock na mwenzake wa India walishuhudia utiaji saini wa makubaliano yatakayowezesha wanafunzi na raia wa India wenye ujuzi kuingia nchini Ujerumani bila vizingiti. Naendelea kusikiliza taarifa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Khartoum. Watawala wa kijeshi nchini Sudan na viongozi wa kiraia wametia saini hii leo makubaliano ya awali ya kumaliza mzozo mkubwa wa kisiasa unaoiandama nchi hiyo ya Afrika tangu kutokea mapinduzi ya kijeshi mwaka mmoja uliopita. Mkataba huo umesainiwa na mkuu wa utawala wa kijeshi Abdel Fattah al-Burhan, kamanda wa kikosi cha kutuliza ghasia cha RSF Mohamed Dagalo na wawakilishi wa makundi kadhaa ya kiraia ikiwemo yaliyoondolewa wakati wa mapinduzi ya mwaka jana. Makubaliano hayo yanaweka msingi wa kuundwa kwa serikali ya mpito ya kiraia na yatafuatiwa na majadiliano mapana juu ya masuala mengine muhimu ikiwemo uendeshaji uchumi na usimamizi wa fedha za umma. Kutiwa saini makubaliano hayo kunafungua njia za kuirejesha Sudan chini ya utawala wa kiraia ambao uliparaganyika mwaka jana baada ya jeshi kuchukua madaraka kwa nguvu. Johannesburg. Viongozi wakuu wa chama tawala nchini Afrika Kusini cha ANC wanafanya mazungumzo tangu leo asubuhi kujadili hatma ya Rais Cyril Ramaphosa anayekabiliwa na shinikizo la kisiasa linaloweza kumwondoa madarakani. Rais Ramaphosa mwenyewe ni miongoni mwa wale wanaoshiriki majadiliano hayo yanayofanyika siku moja kabla ya bunge la nchi hiyo kupiga kura inayoweza kuanzisha mchakato wa kumtoa mamlakani. Kiongozi huyo anaandamwa na kiwingu cha madai ya kukiuka katiba baada ya jopo maalum la uchunguzi kuchapisha ripoti iliyomtuhumu kuficha taarifa za wizi wa maelfu ya dola uliotokea kwenye shamba lake binafsi. Hapo jana Ramaphosa alisema hatojiuzulu kutokana na kashfa hiyo iliyokigawa chama tawala cha ANC kuelekea mkutano mkuu wa chama hicho katikati mwa mwezi Desemba. Michezo. Mechi za hatua ya mtoano katika michuano ya kombe la dunia zinaendelea jioni hii ambapo Japan imejitupa uwanjani kuikabili Croatia katika mchezo utakaoamua timu itakayojiunga na nyingine nne zilizotangulia robo fainali. Mshindi wa mechi ya jioni hii ndiye atapambana kwenye robo fainali na timu itakayoibuka kidedea katika mpambano mwingine wa baadaye leo usiku utakaozikutanisha Korea Kusini na miamba ya soka Amerika ya Kusini, timu ya taifa ya Brazil. Tayari Uholanzi, Argentina, Ufaransa na England zimetangulia hatua ya robo fainali baada ya kupata ushindi katika michezo yao iliyopigwa mwishoni mwa juma. Matumaini ya bara la Afrika yamesalia kwa timu ya taifa ya Morocco inayoteremka dimbani kesho dhidi ya Hispania baada ya wawakilishi wengine wa bara hilo, timu ya Senegal, kufungashwa virago na England jana Jumapili. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Nam, asante sana Rashid Chilumba kwa taarifa hiyo ya habari. Utasikia mengi katika matangazo haya, lakini haya ni baadhi tu. Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta afunga rasmi kikao cha Jumuiya ya Afrika Mashariki kilicholenga kutafuta ufumbuzi katika mzozo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waliohudhuria wanasemaje?
Lakini kama hakuna volonté politique, watu wanakutana tu wanazungumuza ili, lakini kwa roho yao biko na itu tunaita les agendas cachés, biko na maneno wanaweka ndani ya roho yao, hakuna kitu hezi tendeka ndani ya nchi. Inabidi ya kwamba watu wakuwe d'abord na volonté politique, hasa hasa wa politicien yetu wakuwe na volonté politique.
Hey, come here. Come here.
Wabunge Waislamu nchini Uganda walalamika kuhusu namna vyombo vya dola nchini humo vinavyoendesha ukamataji wa viongozi wa dini hiyo. Na Ujerumani na India zaashiria kuwa tayari kutanua ushirikiano katika sera ya kiuchumi na mazingira baada ya mkutano wa leo kati ya mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa hayo mawili. Usisahau msikilizaji kutusikiliza kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook. Tuko mubashara kabisa huko DW Kiswahili ndio ukurasa wetu. Halafu pia kuna taarifa tumekuwekea huko. Andika maoni yako, utanisikia nikiyasoma baadaye katika matangazo haya, na usisahau pia msikilizaji, tunasikika mubashara kupitia redio wa shirika na tovuti yetu ya DW.com. Kwa sasa hivi moja kwa moja tujitose katika uchambuzi wa ripoti zetu, ambapo Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta amefunga rasmi kikao cha Jumuiya ya Afrika Mashariki kilicholenga kutafuta ufumbuzi wa mzozo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kenyatta amewashauri wawakilishi wa pande zote mbili kusameheana na kuishi kwa amani.
Where are you? Go wash your hands.
Shisia Wasilwa anasimulia.
Wash your hands.
You are in the toilet and you don't want to wash your hand.
Kikao kilichowaleta pamoja washiriki 350 kutoka DRC kimekamilika rasmi baada ya juma moja ya mashauriano.
Wash your hand there. Go wash your hand.
Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta, ambaye ni kiongozi wa upatanishi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwenye mzozo huo, ameyataka makundi husika kutafuta suluhisho ya kudumu katika eneo la mashariki mwa taifa hilo ambalo linakumbwa na mzozo.
Indeed, since we commenced the Nairobi process,
Tangu tuanze mchakato huu wa amani hapa Nairobi, kumekuwa na amani kwenye himaya za makundi yenye silaha ambao ni sehemu ya mazungumzo hayo. Matokeo yake ni kuwa makundi ya kutoa misaada sasa yanatoa misaada kwenye maeneo hayo.
to have some access into these territories.
Mkutano huo ulijadili masuala kadhaa ikiwemo jinsi makundi yenye silaha yatazisalimisha silaha zao. Wawakilishi wa makundi mbalimbali wakishikilia kujitolea kuzingatia mwafaka ulioafikiwa kwenye mkutano huo. Aidha, mkutano huo ulijadili mchakato wa siasa ambao utahakikisha mazingira